Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa kidogo nizungumzie tena. Nimezungumzia katika video tofauti tofauti, lakini ni vyema zaidi nikirudia. Tafsiri ya ndoto yoyote ile, anayetafsiri ni Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye mwalimu wetu. Amina. Tunavokupa mifano ya ndoto haina maana hiyo ni tafsiri ya moja kwa moja, kwa sababu mazingira ya ndoto yanaweza yakawa yanatofautiana, lakini pia wakati wa ndoto ambao umeota unaweza ukawa ni sababu ya kuota hivyo, lakini pia inategemeana na hali ya maisha yako wewe ambao unapitia. Amina. Kwa sababu unaweza ukaenda kulala somewhere ambapo kuna wachawi, hilo eneo limetekwa na roho za kishetani, ukakuta unaota ndoto za ajabu ajabu kutokana na hayo mazingira. Lakini pia kuna wakati nyakati ambazo unazipitia zinaweza zikawa sehemu ya ile ndoto. Unaweza ukawa upo kwenye mfungo ukaota ndoto fulani. Hutakiwi kwenda moja kwa moja kwenye conclusion. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukakaa vizuri na Roho Mtakatifu. Chochote kile ambacho ni cha kiroho ni vizuri kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Ndio maana tunashauri uwe na mahusiano mazuri na Mungu, na hakuna swali ambalo hutapata majibu yake, kwa sababu Roho Mtakatifu atakujibu. Tumsifu Yesu.